Atwoli asema password ya uongozi iko na Raila, Mudavadi na Rais Ruto.
Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga, password iko na Musalia Mudavadi, password iko na William Samoei Ruto.
Sifuna bado ni mtoto mdogo kwa siasa na hana password ya uongozi. Na Gachagua ni msaliti.
Vijana, viongozi vijana, mimi nataka kuhakikishia. Juzi Raila Amolo Odinga alikuwa Young Turk, Orengo alikuwa Young Turk, Lawrence Sifuna ambaye ni mjomba wa Sifuna Edwin alikuwa Young Turk katika bunge. Na sasa ni nani ana password? Ukisema nyinyi mna password ya politics ya Kenya, mnajidanganya.
Hii inafuatia usemi wake Sifuna chamani ambapo unakinzana na viongozi wengine. Siku za hivi karibuni amekuwa akipinga ndoa baina ya Raila na Rais Ruto, akitishia kujiondoa chamani.
We will hold on a password of leadership in 2027 and so many years to come.
Wakati huo huo, Atwoli alimuita aliyekuwa naibu wa rais Gachagua kuwa msaliti kufuatia ziara zake Marekani.
Na huwezi kwenda kwa nchi nyingine kubetray nchi yako. Any betrayer has never lived to see what he expected to see. Betrayers kila siku huenda na wakaenda na wakaenda kabisa bila kujulikana. Kenya is big than all of us. Na shida ikitokea, na mimi husema rais, ni watoto wa mama na wafanyikazi ndio wanapata tabu. Kwenda kule Sudan, kwenda Goma kule Congo DRC, kwenda pahali popote kuna shida. Kama una television yako, angalia what is happening in Gaza. Namshukuru Mungu tuwe na serikali na namshukuru sana.
Alikuwa akiongea kwenye kaunti ya Homa Bay kwenye mazishi ya Phoebe Asiyo waliohudhuriwa akiwemo Raila Odinga, Rais Ruto na viongozi wengine. Tutaendelea kufuatilia na kukuletea yote yanayojiri masaa 24. Endelea kutegea Washy TV Kenya. Asante kwa kuwa mtazamaji bora.
Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga, password iko na Musalia Mudavadi, password iko na William Samoei Ruto. Waambiwa hivyo. Nimesoma gazeti ya Nation inasema Western Kenya there are Young Turks. Wachunge password, sisi ndio tuko nayo. Washenzi sana.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwangi, na kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwangi.